Nataka pesa tu. Kwani nimekwambia kuna kitu chochote nakitaka? Mtu mkubwa mnene, unaogopa? Unaogopa nini wewe?
Basi naomba unisaidie.
Nisikilize kwa umakini. Jambo moja tu na msaada ninaweza kusaidia mimi ni mmoja tu. Kama unataka msaada wangu, lazima umtafute na umkamate akiwa katika umbo lake la unyoka. Wazungu wanasema snake machete. Ni mangolenyo, kamangole wenyo, kamangolenyo. Ruwa! Meatimba.
Kwa hiyo nikishamkamata katika umbile la unyoka ndio nimlete hapa, si ndio?
Hakikisha usimkamate akiwa hivi hivi. Maana yake ukimkamata akiwa hivi hivi inaweza ikawa ni hatari zaidi. Na asipone milele daima. Unahitajika umshike akiwa yuko vile vile. Kama unavyojua nimekwambia umkamate akiwa nyoka. Na kama ukifeli hapo au ukishindwa hapo, umeuponza mzee. Kamangolenyo, kamangole wenyo, kamangolenyo, kawe mangole wenyo.
Kumbe ye mwenzako na lengo lake amefata kwako, ndo rafiki huyo, rafiki huyo, rafiki ye, rafiki nyoka, ndo rafiki huyo, rafiki huyo, rafiki ye, rafiki nyoka, ndo rafiki yo, rafiki huyo.
Kiwingu nyumbani hayupo. Toka amegombana na Zawadi na yeye mwenyewe akaondoka, nasikia ameenda kwa marafiki zake huko.
Hivi mtoto anivuruga akili wewe. Sasa ameenda wapi? Wewe rafiki yake unamjua?
Mama hapo cha kufanya wewe endelea kumtafuta. Lakini kwa Kiwingu kwa kunywa sumu sio kweli. Kwa hiyo nasikia kuna rafiki yake sio gani huko ndo yuko huko.
Wapi?
Mimi sijui mama yangu, lakini usijali kwa sababu mwenyewe ndo na mwenyewe niko kwenye mishemishe zangu. Nikipata taarifa yoyote mimi nitakupa taarifa mama.
Sasa mimi ngoja niende hivi. Nikamtafute huko. Nikimkosa haya, nikimpata haya, maisha vurugu hapo unaponiona.
Haya manyanyaso, kwani kipi chanzo kilichofanya mpaka wewe hivi? Sema. Haya manyanyaso, kwani kipi chanzo kilichofanya mpaka wewe hivi? Sema, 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 kipi unataka nikufanyie, au labda nikupatie, maana hutaki.
Bora nilivyokuona leo mwenzio siku ya tatu hajapatikana. Alafu si ndo mshenga wake wewe? Wewe si ndo mshenga wake wewe, angalia midevu yake kama beberu.
Sasa mama, kuwa mshenga ndio unajua sehemu zote za watu unapowatolea barua wanapokwenda kukaa au wanapopenda kutembelea. Mimi kazi yangu ni kutoa barua tu na kutoka hiyo sehemu. Sijui mtu anapoishi wapi, sijui amefanya nini, mimi hayo hayanihusu.
Wewe ukujui alipo Kiwingu? Ukujui? Tena unitafutie.
Basi sawa, labda nikuulize swali. Ulishajaribu kumpigia simu?
Nimekwambia hapatikani.
Kama unafahamu changamoto ambayo iliweza kumkuta Kiwingu, labda mimi nikutoe hofu. Jaribu kwenda kwao anapoishi yeye na mke wake.
Hayupo. Kwa hapa ninapokiongea hapa ningekuwa yupo mimi ningepata tabu ya kumtafuta. We haya, namtaka mwanangu, nimekwambia muone kwanza midevu yake. Wewe unapajua alipo, namtaka mwanangu nitafutie. Sio baraka kuita ushenga tu, ushenga tu hapo wala mimi shida kusaidiana.
Haya manyanyaso, kwani kipi chanzo kilichofanya mpaka wewe hivi?
Kumekucha kumekucha. Ukanie, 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 ukaniwe. Haya, ukanie, ukaniwe, ukaniwe, haya, ukanie, ukaniwe, ukaniwe. Haya. Nimetoka mbali we, namtaka DJ. Tumetoka mbali sana, tumempata DJ we. Nimewaona. Nimefanyaje?
Umetuona.
Nimewaona. Lakini inavyoonekana wewe hauna matatizo. Mwenye matatizo ni huyu.
Ni kweli kweli kweli.
Sasa wewe mbona unakaa kimya kama mtu anayeogopa kujamba ukweli?
Bwana mtaalamu, kiukweli na matatizo. Na matatizo makubwa.
Nyumbani kwangu sasa hivi pamegeuka, yani mbele nyuma nyuma mbele. Mke wangu sasa hivi kabadilika. Yaani mke wangu wa mwanzo nilikuwa namjua kipindi kile na sasa hivi tofauti. Mke wangu sasa hivi mzungu wa nne. Yaani nikikaa tu basi leo nimewahi kurudi kazini nile na mke wangu. Hataki hata nile naye. Maneno ananitolea ya kashfa kashfa pale nyumbani hapa kaliki. Nashindwa kujua kitu gani kilichombadilisha mpaka sasa hivi amekuwa tofauti.
Na labda mimi nichangie kitu kingine. Yaani kifupi, imefikia hatua mwanamke wake anakaa mbele za watu anabwata na analalamika, anasema huyu bwana hamfikishi. Sasa ukiona mwanamke wa ndoa mpaka inafikia hatua anabwata mbele za watu, anazungumza hilo neno la ndani, ujue ni kitu cha aibu sana hiko.
Hey, wewe umejuaje?
Sisi kaongea mbele za watu.
Ah, na mwenyewe ni mtu. Na mimi nimeona kweli mke wako anakusumbua. Tena mke wako akusumbui tu kikawaida kawaida, mke wako anakusumbua kweli kweli. Na nilivyochunguza nimegundua wewe una nyota ya Zuchu ya kutawaliwa na Simba, yani Diamond Platnumz.
Okay.
Lakini umefika kwa Kimbangule. Kwa nani?
Kimbangule.
Kimbangule
Umefika kwa Kimbangule, kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Hey, nakwambia.
Nitawasaidia.
Ndio.
Nitafanyaje?
Utatusaidia.
utatusaidia.
Nitawasaidia. Nauliza nani jina lako? Ikale na miguu jaiva, ikale na miguu bwai, ikale na miguu streka. Nauliza kwani nani jina lako? Ikale na miguu jaiva, ikale na miguu bwai, ikale na miguu streka. Sasa nataka nikupe dawa. Dawa hiyo nitakayokupa itakuwa ni dawa kubwa sana, lakini dawa hiyo unahitajika uifate masharti yake kama vile ninavyokuambia mimi. Manake dawa hiyo niliwahi kuwapa watu ikawafanya wawe na mafanikio makubwa sana East Africa. Lakini Marekani niliwahi kuwampaga mtu huyu ni Chris Brown tu, wakashirikiana na Justin Bieber wakaimba nyimbo yao, hadi leo wako vile.
Okay.
Tunaelewana?
Tawile.
Ikali na miguu jaiva, ikali na miguu bwana, ikali na miguu steka. Nauliza niendelee niache?
Kwani uwache kama ulianzisha twende mpaka asubuhi.
Nimejua sasa nataka nikupe dawa. Umeona hii dawa? Umeiona kwa umakini?
Nimeiona.
Hii inaitwa Chuchumani Jambe. Sio jina la kiuni, ila ni jina la kitaalamu. Wazungu wanasema professional. Dawa hii ni kubwa sana sana sana, zaidi ya sana. Nakupa wewe kwa kutunuku tu, nimekupenda bure. Usije mtoto wa kiume wakakula bawasiri. Wakakula nini?
Basi
Sasa wakikula bawasiri kutakuwa na mwanaume tena? Utakuwa mchele mchele, ma chapati ngumu, ma chapati ngumu. Mwisho wa siku tayari kila kitu kimeharibika. Shika hii. Safi, shika vizuri kwa mikono miwili. Dawa hiyo ninayokupa, ninakupa kwa uzalendo wangu tu, kwa sababu nakupenda. Kwa sababu tunaelewana vizuri.
unanipenda.
Sasa dawa hiyo unahitajika uizingatie masharti yake. Uzingatie nini?
Masharti yake.
Sio mnaitikia hapa alafu masharti hamzingatii, mmekaa tu. Mikomwe mikubwa kama gari za msaada zi. Sipendi tena, sipendi na niuma.
Sawa.
Dawa hiyo nilokupa unahitajika uweke maji kidogo, kisha ukishaweka yale maji uwe unajipaka. Tunaelewana vizuri? Uwe unafanyeje?
Najipaka.
Unajipaka, sio yale mafuta ya kupakwa. Hiyo ni dawa, unaweka maji unajipaka. Alafu isitoshe unahitajika haya ninayokuambia ya kuingia katika ubongo wako. Ukitoka hapa sawa, unapoenda nyumbani usije ukaitumia, itakuletea madhara makubwa mpaka siku 5 ziishe.
Okay. Unasikia vizuri?
Ndio nimepata.
Mpaka siku ngapi?
Siku 5
Siku 5 ziishe.
Wazungu wanasema 5 days. Nimesoma sana ujinini.
Ndio.
Baada ya siku 5 kuisha ndio utaanza kuitumia hiyo dawa. Lakini sharti kubwa na zito la mwisho ulizingatie kwenye kichwa chako ni sharti moja tu. Baada ya siku 5 kuisha, ukishaanza kutumia hiyo dawa, haihitajiki uanze kuzungumza na mtu wa aina yoyote. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Kama ukitumia alafu ukazungumza na mtu, Matokeo utayopata na imani utanipenda. La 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 la, je, utanipendaga? La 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 la, je, utanipendaga? La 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 la, je, utanipendaga? La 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 la, je, utanipendaga? La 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 la.
Kiwingu. Hivi dogo. Wewe bwana. Huyu jamaa unamfahamu vizuri? Yaani huwezi kunielewa kwa sababu nilipowakuta huko mazingira akiwa na mke wako, itakuwa ametoka kufanya tendo au wanajiandaa kufanya hilo tendo. Na mbaya zaidi inaonekana ile familia yake, familia ya mwanamke, wanamfahamu kabisa huyu jamaa kwamba wako pamoja kwenye mahusiano.
Brother Suma, Unachozungumza sijakuelewa unamaanisha nini brother?